Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu hivi vizuri vinavyowajia hapa kila siku katika masaa ya jioni. Karibuni tena tunapokwenda kujifunza somo namba 275 lililobeba ujumbe unaosema udanganyifu mkuu wa shetani kwa Wasabato na Mathayo 28:19 hau saa ya hukumu yake imekuja. Tunaendelea na sehemu ya pili. Karibuni kona zote za dunia, tujifunze kwa pamoja ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama. Ni upande wa Mungu Baba, Mwana wa Mungu na malaika zake watakatifu, au ni upande wa Shetani, malaika zake na watumishi wake. Kabla ya kuendelea zaidi, kwa moyo wa unyenyekevu, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula tupatie ombi, na baada ya ombi mtazamaji tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukilitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Utufumbue macho yetu ili tukaone siri zote za wokovu, maajabu yatokayo katika sheria yako, na utupe ujasiri wa kusimama kwenye mlima Kilimanjaro na kuhubiri ukweli huu, na hasa hasa juu ya ubatizo kwa jina la Yesu na sio jina la mashetani la Utatu Mtakatifu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 275, kichwa ni kile kile kinachosema udanganyifu mkuu wa shetani kwa Wasabato na Mathayo 28:19, yaani saa ya hukumu yake imekuja. Na hii ni sehemu ya pili, tunamalizia somo. Naomba unisomee fungu la maandiko lile lile tulilotumia jana, Marko 9:12 na Yohana 16:13.
Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Asante. Upembuzi yakinifu unaendelea pale tulipoishia jana. Mtihani wa Wasabato. Mtihani wa nini?
Nisikilize hapo kwa makini. Wasabato kwa kawaida wanatarajia sheria ya kitaifa ya Jumapili nchini Marekani, yani National Sunday Law, ili kuanza jaribio la saa ya hukumu kwa Wasabato. Si ndio? Wanasema tutakimbilia polini, wengine wanakimbia kununua nini? Mashamba polini, lakini wanaambia, je, mmevirejeza vyote? Asema lakini maandiko yanaonyesha kwamba mtihani wa Wasabato kabla ya kutiwa muhuri ni je, tutaabudu miungu wa uongo walioletwa katika patakatifu kama inavyofunuliwa katika Ezekieli 8 na 9, au kusononeka na kuomboleza kwa ajili ya machukizo? Ndiyo swali lilopo. Ezekieli anaonyesha kwamba viongozi sasa wanamwabudu Tamuzi au Yesu mwingine, Kristo wa Babeli wa Ukatoliki, na wamempa Yehova kisogo na wanaabudu jua. Inashitua kugundua kweli kiwango cha ukengeufu, lakini upo. Yeremia anasema, je, taifa limebadilisha miungu yao? Yehova anaomboleza. Wasabato wamebadilisha rasmi Mungu katika mafundisho mapya juu ya Mungu yaliyopigiwa kura katika kikao cha Baraza Kuu la mwaka 1980 yaliyomo katika misingi minne ya kwanza, kama Wayahudi katika siku za Kristo waliotamkwa kuwa ukiwa wa roho na walilaaniwa kwa kutozaa matunda na kumkataa Bwana wa Sabato, mwana wa pekee wa Mungu, na waliharibiwa kizazi kimoja baadaye. Wasabato wanafuata katika njia ile ile kabisa. Kama Wayahudi wamemkataa na kumsulubisha mwana wa pekee wa Mungu na kukumbatia mwana wa uongo, Mungu Mwana, eti Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana, nimetumia clip na mchungaji anasema sifa za kiungu, sifa za nani? Za Roho Mtakatifu. Nimesikiliza ile klipu, anatoka na ujasiri kifua mbele, Mungu Roho Mtakatifu anadhani anafundisha ukweli, kumbe ni pumba tupu. Sijui kama mnanielewa. Eti Mungu Roho Mtakatifu. Yaani Mungu Roho Mtakatifu imeandikwa wapi katika hii Biblia yetu? Anasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Mambo ya kuazimazima misamiati na maelezo kutoka upaganini, hapana. Kama ya Wayahudi wamemkataa na kumsulubisha mwana pekee wa Mungu na kukumbatia mwana wa uongo, Mungu Mwana, cheo kisicho cha kimaandiko kinachorejelea Kristo, nasikia? Kinachorejelea Kristo wa Babeli anayejulikana kama Eliba au Yesu mwingine aliyefunuliwa na mchungaji Hislop katika The Two Babylons. Si hiyo hivyo tu, bali wamekumbatia roho wa uongo, Mungu Roho Mtakatifu, cheo kingine kisicho cha kimaandiko. Wakati ukweli mzuri ajabu kuhusu Baba halisi, Mungu ambaye alikuwa tayari kutoa mwana wake halisi wa pekee ili kuwa mwanadamu kwa kusudi la kutuokoa, imefichwa. Injili ya milele, habari njema, imetiwa giza. Tunaona utambulisho wao halisi wa asilia, Baba halisi, mwana halisi ambaye amepewa roho ya baba yake, sio nafsi nyingine, ni roho wa Kristo. Ni roho wa nani? Ujuzi wa utambulisho wao wa kweli hutuwezesha kuona upendo wao, kwa kuwa Baba halisi kama Ibrahimu alitoa mwana halisi kama Isaka kutokana na upendo kwetu. Wote wawili waliteseka, wote wawili wanatupenda. Baba alitupenda sana hata akamtoa Yesu aliyejitoa ili atupatanishe tena na Baba. Katika kuona upendo wao, sisi tunampenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza.
Bila kuona upendo ambao unafunua tabia ya Mungu na unaotuhamasisha, tabia ya Mungu na ambayo inatutia motisha, yote yaliyobaki kwa Wakristo ni uwezo wa nguvu na hofu, mbinu za maadui, mbinu za maadui. Hii ni habari njema ya upendo wa Mungu, Injili ya milele kama inavyoashiriwa katika kivuli ndani ya huduma ya patakatifu na uzoefu wa Ibrahimu na Isaka. Bila utambulisho kujulikana, zawadi, upendo wa Mungu, tunabaki na habari, lakini sio habari njema za kanisa la awali. Tabia ya Mungu mwenyewe inapotoshwa na giza linaifunika dunia, na giza kuu liko juu ya watu. Mungu wa Utatu Mtakatifu wa Babeli na Wakatoliki, angalia Hislop the Two Babylons, ambaye sasa anakumbatiwa na Waadventista wa Sabato na wanaundwa na nafsi tatu zilizo sawa za milele, zilichagua majukumu gani wangefanya katika tendo la mpango wa wokovu? Majukumu, si ndio? Hawa ni waigizaji wanaocheza katika igizo au tungesema tamthilia, si ndio? Lakini wao ni nani wakati barakoa inapoondolewa? Unajua barakoa, maski, si ndio? Unajua maski unafunika usoni, si ndio? Udanganyifu upo, maana wao ni waigizaji tu wanaojifanya kitu wasicho, na hivyo kuna hofu kwa sababu hatujui ni nini kilicho nyuma ya barakoa, na kuhamasisha wakati kuna hofu. Motisha iliyobaki ni nguvu tu. Nguvu inaweza kuwa giriba au udhibiti, lakini ni nguvu sawa. Kichochezi cha Mungu ni nguvu ya upendo. Paulo anasema habari njema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini giza la sanamu hii linafunika upendo wa ajabu wa Mungu na kumfanya Mungu kuwa mwongo. Inasema hapana, Mungu sio Baba. Hapana, Yesu sio mwana wake wa pekee. Hapana, hawana uhusiano halisi wa Baba na Mwana. Hapana, Yesu hakumtii baba yake bali alitekeleza jukumu fulani. Eti alitekeleza jukumu hili, kwa hiyo hata Mungu angekuja kutufia wapi? Msalabani. Wanashindwa kuelewa kwamba mpango wa wokovu ulikuwa na maana gani. Inasema Mungu Baba hakuupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Vile vile inasema inatukuza nadharia za kipagani au nadharia za kimizimu kama ilivyoelezwa katika misingi yao ya imani. Wasabato sasa wanaabudu Mungu wa Kikatoliki, Utatu Mtakatifu unaowafanya kwa Wakatoliki kulingana na imani ya Atanasia. Sawa? Imani ya Atanasia inasema kwamba Utatu Mtakatifu ni Ukatoliki na Ukatoliki ni Utatu Mtakatifu. Umesikia kwa jamani? Kwa hiyo huyo ambaye anasema ni Msabato anakubali Utatu Mtakatifu ni Mkatoliki anayeendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, hata usabato haujui. Kumbuka Utatu Mtakatifu ni kuwa Mkatoliki. Je, tunaweza kufahamu vidokezo vya jambo hili? Baraza la Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, tangu wakati huo limelikubali kanisa la SDA kuwa washiriki wa tume ya imani na utaratibu, yani Faith and Order, ambapo kuna muunganiko juu ya masuala ya ubatizo, si ndio? Eucharist, Ekaristi na huduma, yani BEM. Yani jamani, neno Ekaristi halitakiwi kusikika hata huo sio msamiati wa kutajwa katika nini? Wa Sabato. Maana Ekaristi maana yake ni mysteries. Sasa hiyo wamekubali katika kitu kinaitwa BEM, yani Bible Eucharist Ministry, kwa kuzingatia mshikamano wao kwa kanuni za imani tatu za utatu za Kikatoliki, kanuni za imani za mitume, Atanasia na Constantinopolitan, sawa, kama zinavyorejelewa katika mazungumzo yaliyochapishwa kati ya World Councils of Churches na Wasabato. Tumerudia rudia kuhusu so much in common, mambo mengi tunayofanana. Hiyo inawezaje kuwa? Imani ya Mungu wa Utatu Mtakatifu wa Kikatoliki wanasema ndio msingi wa imani ya Kikatoliki. Mafundisho yote ya Kikatoliki au mapokeo yamejengwa kwenye msingi huo. Hata hivyo, Kwa waasisi wa SDA, imani katika ufahamu wa kweli na maarifa ya Kristo ndio msingi wa kanisa la kweli na ulikuwa msingi uliowekwa na waasisi wa kwanza wa kanisa la SDA ambao Ellen G. White mara kwa mara aliuelekeza nyuma kipindi cha alfa ya uasi, wakati Kellogg kimakosa alifikia hitimisho kwamba kauli za Ellen G. White ziliwakilisha Utatu Mtakatifu ambayo alirekebisha. Sasa katika mwisho wa uasi huo, yani Omega, kanisa limeondolewa kwenye msingi wa mwamba Kristo Yesu na kuwekwa kwenye fundisho la Utatu Mtakatifu, mchanga unaohamishika. Naomba unisomee hiyo nukuu hapo bwana.
Wengi wa watu wetu hawatambui jinsi msingi wa imani yetu ulivyowekwa. Mume wangu Mchungaji Bates, Baba Pinsley, Mchungaji William Edison na wengine waliokuwa makini, waungwana na wakweli walikuwa miongoni mwa wale ambao baada ya kupita kwa wakati huo katika mwaka 1844 walitafuta ukweli kama hazina iliyofichika. Nilikutana nao na tukasoma na kuomba kwa bidii. Nuru ilitolewa iliyotusaidia kufahamu maandiko kuhusiana na Kristo, utume wake na ukuhani wake. Mstari wa ukweli unaoelekeza kutoka wakati huo hadi wakati ambapo tutaingia katika mji wa Mungu uliwekwa wazi kwangu, na nikawapa wengine maagizo ambayo Bwana alikuwa amenipa. Ni ushawishi gani ambao ungesababisha wanaume katika hatua hii ya historia yetu kufanya kazi chini chini kwenye njia yenye nguvu ya kubomoa msingi wa imani yetu? Msingi uliwekwa mwanzoni mwa kazi yetu.
Msingi uliowekwa.
Msingi uliowekwa mwanzoni mwa kazi yetu kwa kujifunza neno kwa maombi na ufunuo. Juu ya msingi huu tumekuwa tukijenga kwa miaka 50 iliyopita. Hiyo inatoka katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 206 hadi 207.
Anaendelea kusema hivi, jumbe za kila utaratibu na aina zimehimizwa kwa Waadventista wa Sabato kuchukua mahali pa ukweli ambao hatua kwa hatua zimetafutwa kwa kujifunza kwa maombi na kushuhudiwa kwa uwezo wa utendaji wa miujiza wa Bwana. Lakini alama za njia ambazo zimetufanya tulivyo zinapaswa kuhifadhiwa na zitahifadhiwa kama vile Mungu alivyoonyesha kupitia neno lake na ushuhuda wa Roho wake. Anatuomba tushikilie kwa uthabiti kanuni za msingi ambazo msingi wake ni mamlaka isiyotiliwa shaka. Selected Messages Volume 1 kurasa 208. Msingi huo uliandikwa katika kanuni za msingi za mwaka 1872 na kwa hakika haukuwa wa utatu. Nisomee hizo kanuni angalau nne za mwaka 1872 hapo kwamba
Kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi hai halisi, aliye muumbaji wa vitu vyote, mwenye enzi zote, mwenye kujua yote na wa milele, hana kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika na aliyepo kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Zaburi 139 fungu la 7.
Kuna Utatu Mtakatifu hapo.
Hapana.
Msingi namba 2.
Kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, mmoja ambaye Mungu aliumba vitu vyote na ambaye kwake vitu vyote vinakuwepo. Kwamba alichukua juu yake asili ya uzao wa Ibrahimu kwa ajili ya kuikomboa jamii iliyoanguka. Kwamba aliishi kati ya watu akiwa amejaa neema na kweli, akaishi kama mfano wetu, akafa kafara yetu, alifufuliwa ili tuweze kuhesabiwa haki, akapaa mbinguni kuwa mwombezi wetu pekee katika hema ya mbinguni, ambapo kwa damu yake mwenyewe anafanya upatanisho kwa dhambi zetu, upatanisho ambao pamoja na kufanyika msalabani uliokuwa utoaji wa kafara ya kafara ni sehemu ya mwisho kabisa ya kazi yake kama kuhani, sawasawa na mfano wa ukuhani wa Kilawi ambao ulikuwa kwa mfano na sura ya huduma ya Bwana wetu mbinguni.
Ya kafara.
Angalia Lawi 16, Waebrania 8 fungu la 4 mpaka la 5 na Waebrania hiyo hiyo 9 fungu la 6 mpaka la 7.
Msingi namba 3.
Kwamba maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Jipya yalitolewa kwa uvuvio wa Mungu, yana ufunuo kamili wa mapenzi yake kwa mwanadamu, na ndiyo kanuni pekee isiyoanguka ya imani na matendo.
Msingi namba 4.
Kwamba ubatizo ni desturi ya kanisa la Kikristo, kufuata imani na kutubu, desturi ambayo kwayo tunaadhimisha ufufuo wa Kristo. Kama kwa tendo hili tunaonesha imani yetu katika mazishi na ufufuo wake, na kupitia huo ufufuo wa watakatifu wote siku ya mwisho, na kwamba hakuna namna nyingine inayofaa kuwakilisha ukweli huu kuliko kile kilichoelezwa katika maandiko, ambacho ni kuzamishwa majini. Warumi 6:3-5 na Wakolosai 2 fungu la 12.
Katika hiyo misingi yote ya kwanza, umesikia Utatu Mtakatifu na wanaosema umoja wa nafsi hai tatu za milele.
Hapana.
Kwa nini wamebadilika? Wameacha msingi wetu wa imani. Anasema Bwana ametangaza kwamba historia ya wakati uliopita itarudiwa tunapoingia kwenye kazi ya kufunga. Kila ukweli ambao ametoa kwa siku hizi za mwisho unapaswa kutangazwa kwa ulimwengu. Kila nguzo aliyoisimamisha ni lazima kuimarisha. Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu ameanzisha. Hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya, kwa maana hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Yaani kuingia katika shirika jipya maana yake ni kuacha misingi yetu ya imani tuliyokuwa tunaifuata zamani. SDA ambayo ina majengo na mauniversity, hao ndio wameingia kwenye shirika jipya. Yaani wanafuata usabato wa nini? Wa kileo, sio usabato asilia. Maoni ya Kellogg katika Alfa ya Uasi, hata hivyo, yalikuwa kwamba kauli za Ellen G. White zilionyesha kwamba Utatu Mtakatifu ulikuwa ufahamu sahihi wa Mungu. Anasema aliniambia kwamba sasa anaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na maoni yake yalikuwa kwamba alikuwa Mungu Roho Mtakatifu na sio Mungu Baba ambaye alijaza nafasi yote na kila kiumbe hai. Alisema kama angekuwa ameamini hili kabla ya kuandika kitabu hicho, angeweza kutoa maoni yake bila kutoa mtazamo usiofaa ambao kitabu hicho kinatoa sasa. Letter A. G. Daniels to W. C. White, Oktoba 29, 1903, ukurasa wa kwanza na wa pili. Alfa ya uasi haikuwa kinyume ila imani potofu kwamba Ellen White alikuwa akianzisha ibada ya Mungu wa Utatu Mtakatifu. Sasa omega ya uasi. Tangu wakati huo kanisa limesogezwa pole pole kutoka kwenye msingi imara wa mwamba Kristo Yesu hadi kwenye ule wa mchanga unaohamishika, na kanisa litasombwa na tufani na dhoruba. Nisomee hiyo alfa ya omega ya uasi aliyotabiri Ellen G. White.
Adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachozaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli, yaani nguzo za imani ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu, yaani dini ya SDA, ingebadilishwa. Kanuni za msingi, huduma ya hema takatifu, sanctuary doctrine na uungu wa Yesu ambao ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50, sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ya SDA ya kisasa ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Sabato na Mungu aliyeiumba vingechukuliwa bila uzito. Viongozi wangefundisha kwamba wema, yani vichwa, yani vachu, wema vachu ni bora zaidi kuliko kosa, huku wakizitegemea nguvu za mwanadamu.
Vachu.
Kazi kubwa ingefanyika, lakini ni uamsho uliojengwa juu ya madanganyifu. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya wa SDA. Na mfumo mpya SDA ya kisasa wangejenga msingi katika mchanga na tufani na dhoruba kuchanganya mafundisho ya huduma ya hema takatifu na Utatu Mtakatifu ambayo hatimaye yangedondosha jengo, yaani kanisa zima. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu, tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Hiyo katika Special Testimonies Series B number 7 ukurasa wa 54 na Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204.
Asante. Swali, je, uasi wa Omega una Mungu katikati? Jibu, hapana. Mungu ameondolewa, yaani kanisa la SDA halina nani? Halina Mungu. Mungu amefanya nini?
Ameondolewa.
Baada yake akawekwa nani? Lucifer, si ndio? Sasa utegemezi wao uko wapi? Ni juu ya nguvu za binadamu ambazo bila Mungu ni bure. Hayo mafundisho yote si yameletwa na wanadamu. Je, yatawafanya waweze kustahimili?
Hapana.
Tunaendelea. Swali, msingi umejengwa juu ya nini sasa? Jibu, umejengwa juu ya mchanga. Swali, nini kitatokea kwenye jengo? Jibu, dhoruba na tufani vitatowesha jengo. Shirika la kanisa la SDA kwa sababu limejenga juu ya mchanga wa chukizo la Kikatoliki halitapita, litaangamizwa katika dhoruba inayokuja. Je, Ellen White alibadilisha kanisa? Je, alimbadilisha Mungu wao? Wakati wa kauli hizi zilizotolewa na Ellen White ambazo wengine wanasema zinaunga mkono maoni ya Utatu Mtakatifu, je, alikuwa akisema kwamba alikuwa amepewa nuru mpya au maono au alioneshwa vipimo vipya vya ukweli au kwamba waanzilishi walikuwa mpaka wakati huo wakimwabudu Mungu wa uongo? Hii ilikuwa alfa ya uasi. Hiki ndicho Kellogg alikuja kuamini kwamba Ellen G. White alikuwa akifundisha kwamba Mungu alikuwa Utatu Mtakatifu. Lakini alikubali? Je, Ellen White alishutumu mafundisho yasiyo ya utatu ya waasisi? Nisomee hiyo nukuu hapo.
Miaka 50 iliyopita haijahafifisha hata yodi moja au kanuni ya imani yetu kama tulivyopokea ushahidi mkuu na wa ajabu ambao ulifanywa kuwa hakika kwetu katika mwaka 1844.
Ehe.
Baada ya kupita kwa wakati, hakuna neno lililobadilishwa au kukataliwa. Kile ambacho Roho Mtakatifu alishuhudia kama ukweli baada ya kupita kwa wakati, katika kukata tamaa kwetu kuukuu ni msingi thabiti wa ukweli.
Kukuu.
Nguzo za ukweli zilifunuliwa na tukakubali kanuni za msingi ambazo zimetufanya jinsi tulivyo. Waadventista wa Sabato wanaotunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hiyo inatoka katika Special Testimonies Series B number 7 ukurasa wa 57 hadi wa 58.
Je, Mungu wa SDA amebadilika? Unasikia? Nisomee nukuu katika Ministry Magazine Oktoba 1993 ukurasa wa 10.
Wengi wa waasi, wengi wa waasisi
Wa waasisi, pioneers.
pioneers wa kanisa la Waadventista wa Sabato wasingeweza kujiunga na kanisa leo kama wangeoneshwa misingi ya imani ya dhehebu hili, yaani dhehebu la SDA.
Hasa hasa
Hasa hasa wengi wasingekubaliana na msingi namba 2 unaohusika na fundisho la Utatu Mtakatifu. Hiyo ni Ministry Magazine Oktoba 1993 ukurasa wa 10.
Asante. Ellen White, James White, Uriah Smith, Jones na Waggoner, waasisi wote wasingeweza kujiunga na kanisa la sasa leo. Yaani kanisa hili la kileo la SDA wangekuja wasingeweza kujiunga nalo, kwa sababu wao walikuwa wakubali Utatu Mtakatifu, hawana kubali utatu, maana yake hawa ni Wakatoliki.
Wao wale hawakuwa Katoliki, walikuwa ni Waadventista wa Sabato. Katika maono aliona kwamba watu alioshiriki nao walikuwa wamekuwa Wakatoliki. Waadventista wa Katoliki wa kisasa wanapapasa papasa ili kutoa ushahidi wa Biblia kwa ajili ya Utatu Mtakatifu, kueleza na kuufahamu, lakini bado wanauegemea. Neno halijatajwa katika Biblia. Dhana imewekwa hapo kwa kukiri kutomwa, lakini bado halijakatwa. Kabla Gideoni hajaingia vitani, kabla hata hajakusanya jeshi lake, jambo la kwanza kabisa aliyopaswa kufanya ni kuiangusha sanamu iliyokuwa kwenye uwanja wa nyuma wa baba zake. Tupe Roho Mtakatifu, angusha kwanza hiyo sanamu chini. Amri ya kwanza kwa Israeli ilikuwa kuangusha chini sanamu wakati wa kuingia Kanaani. Tumeitwa kama watu wa Yehova, wafuasi wa Yesu, ili kumtukuza Yesu, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo kwalo inatupasa kuokolewa, na kuihubiri habari njema ili Yesu ajulikane kikamilifu, kusudi tuweze kukua katika ukomavu kamili. Kwa hiyo ni aya gani ambayo juu yake unaning'inia msukumo wa ibada ya uongo ya Omega? Kanisa Jipya la SDA la Omega. Msingi wa imani ya Kikatoliki sawasawa na Utatu Mtakatifu ni Ukatoliki. Mafundisho ya Kikatoliki, kanuni ya ubatizo wa Kikatoliki, Mathayo 28:19. Vyote hivyo ni nini? Omega ya uasi. Fikiria kila moja ya hapo juu ya tofali la ujenzi. Nasikia jamani? Msingi Utatu Mtakatifu, Yesu wa Babeli, ubatizo wa Babeli. Halafu nasema utahubiri ujumbe wa malaika watatu, eti utapata mvua za masika. Mvua za masika unazijua? Dhana nzima inasukumwa na fomula hii ndogo ambayo inatiliwa mashaka makubwa kama sehemu ya maandiko. Tangu lini Wasabato wakajenga fundisho zima kwamba wanasawazisha mafundisho yote ya kanisa kwenye kifungu kimoja kinachobishaniwa? Hatima yetu ya milele inategemea ikiwa tunaendelea kujiruhusu kudanganywa au hata kujidanganya wenyewe kwa kuamini ukweli na kutoutenda, au kama tutapokea ujumbe wa Eliya wa kutubu, kumrudia Yehova, kurudisha mioyo kwa baba na wana na kwa maagizo aliyopewa Musa na Yesu mwenyewe ili kufanikiwa watakaposhinda na kuishi Kanaani. Ujumbe wa onyo wa haraka wa Eliya kwa Wasabato na Wakristo wa leo. Mungu wa Israeli ni nani? Yehova au Baali? Anasema hivi, bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yehova katika Kiebrania cha awali. Hatima yetu ya milele inategemea jinsi tunavyopokea ujumbe huu wa Eliya. Wana matengenezo wa Sabato, hata kama ukakataa Utatu Mtakatifu, lakini ukaendelea kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, bado ungali Babeli. Niwaletea siku moja wakati naelezea historia ya ubatizo juu ya nini? Juu ya kwamba hii ni sanamu, kwamba wewe unapokubali Mungu wa kweli wa milele afu ukaenda kuchukua ubatizo wa Babeli wa Utatu Mtakatifu, bado ungali nini? Babeli. Maana dhana ya initiation, yani kuanzishwa, huijui. Habari njema inarejeshwa, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Tumeongozwa kwa udanganyifu kumwabudu Baali na tunahitaji kurudi kwa Mungu wa kweli wa Israeli, Yehova. Omega ya uasi imetupa giza kama blanketi la gunia la manyoya juu ya kanisa na kufanya nuru isipenye. Kwa mfano, ubatizo wa Utatu Mtakatifu. Utapataje mvua za masika jamani? Niambieni. Ndacha, unanisikiliza huko? Onyango, unanisikiliza? Utahubiri mpaka uzeeke, wala hutaweza kutoa kilio kikuu. Naombea Sunday leo ije ili adabu itokee kwa Bwana, wakae kulia, wa shetani wakae nini?
Huwezi kusurvive na hiyo kanuni yako ya ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakati tunasema Utatu Mtakatifu ni ushetani. Hakuna. Lakini habari njema ni nuru ya ujuzi wa utukufu wa Mungu unaong'aa katika uso wa Yesu Kristo, na upendo wa ajabu usio na kipimo wa Baba na Mwana unadhihirishwa. Swala kuu lisilojulikana sana la Uadventista, alfa ya uasi sasa inafikia kilele kama mwisho au omega ya uasi. Swali ni Mungu wa kweli ni nani? Ikiwa Mungu ni Yehova, mwabuduni, lakini ikiwa ni Baali, mwabuduni yeye. Kuna ujinga mkubwa ule ule kwa sababu ya udanganyifu. Na msabato anamcheka Mkatoliki. Bwana, unamuuliza wewe ulienda kwenye ubatizo ulibatizwaje? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mpentekoste ulibatizwaje? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tofauti yenu ni nini? Eti tofauti yenu ni nini? Lazima uonyeshe rangi zako, hasa dakika hii, na hasa wale 144,000 hao ndio nakula nao meza moja. Msipokata shauri, hey, tunachelewesha kazi ya Mungu. Je, ni Baba na Mwana wa Mungu halisi wanaoshiriki Roho Mtakatifu yule yule ambaye wanashiriki nasi na mitume wa mapema na waasisi wa SDA, au ni Mungu wa Utatu Mtakatifu wa Ukatoliki aliyepigiwa kura katika misingi ya imani ya SDA mwaka 1980? Kuna vita vya kimya kimya na vya asili vinashindwa kwa ajili ya ibada yako, utii wako, uhuru wa nafsi yako kwa Mungu wa Ukatoliki, ambao Mungu anatuambia katika Ufunuo ni Babeli ambayo ni ufalme wa adui, mdhalimu asiyewaachia mateka wake kuondoka. Lakini huu ni ujumbe wa uhuru kwa wafungwa, kwa maana ukweli wake ndio unaowaweka huru. Minyororo yako imekatika, umewekwa huru, uongo unashindwa. Huu ni wito wa Eliya kutembea huru kutoka kwenye minyororo. Kila kamnyororo, kila kadhambi kanako kuzinga, kila mapokeo weka pembeni. Kuwa na taarifa, kuuliza maswali, tafuta ukweli, jifunze mwenyewe. Usiruhusu sauti ya nafsi yako kunyamazishwa. Huko na kiongozi wako wa matengenezo, muko sijui 20 pale Banana, eti wanaenda kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi ni wana matengenezo. Matengenezo ya shetani anasema atakayeshika amri yote akajikwaa katika moja amevunja. Wewe unakataa Utatu Mtakatifu, lakini umeshikwa na mnyororo wa nini? Wa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe huwezi kutoa kilio kikuu cha mvua za masika. Ni mauti kwa nafsi yako kubaki mjinga. Gundua ukweli na Mungu wa uhuru. Lakini zingatia kuwa ikiwa unataka kuifunga akili yako na kuacha swala hilo, ukiogopa hofu nyingi ambazo shetani huzusha, basi hakuna msamaha wa upofu wa kimafundisho. Naomba unisomee hayo maneno ya Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu, na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Katika pendo sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 7 mpaka la 19.
Naleta hitimisho la kimantiki kati ya somo la jana na somo la leo. Je, mitume walikuwa wazembe juu ya kufuata maelekezo ya Bwana wetu? Au je, walifahamu kikamilifu kile ambacho Yesu alikuwa amewaambia kufanya? Je, haikubaliki au haielekei zaidi kwamba mitume walikuwa watii kwa Yesu na walifuata maelekezo yake? Na kama hii ndivyo ilivyo hali, je, haiyumkini kwamba maelekezo hayo hayakuelezwa kama tunavyoyakuta yamerekodiwa katika Mathayo 28:19? Sasa sitaki kupiga kelele kama msemaji fulani anayekanusha ambaye wakati wowote ninapofikia fungu gumu mara moja husema kuwa halitaki kukaa hapa, au kwamba limenajisiwa au kuingizwa na mtu fulani mwingine kuliko mwandishi halisi wa fungu. Hata hivyo, tunatakiwa kuwa waaminifu katika kuangalia neno la Mungu na sio kuogopa kulichunguza kwa uhakiki. Yaani tukilinganisha andiko na andiko kuhakikisha kwamba linahifadhi uadilifu na mwendelezo. Kwa bahati mbaya, wengi wetu sisi hawataki kuchunguza kiuhakiki mambo haya na hupendelea kusoma katika fungu kwa kutumia maoni yetu wenyewe tuliyojijengea na imani. Au unapenda kusoma fungu kwa kutumia miwani ya Vatikani. Unadhani mambo yataendelea kuwa hivyo hivyo, kumbe yalishabadilika. Hatutaki kufikiri juu ya au kuuliza chochote, na tunakuwa na kiburi kikubwa katika kupendekeza kwamba kwa kukubali chochote kile tunachosoma katika Biblia kuwa kimevuviwa na Mungu, basi tunakuwa waaminifu zaidi kwa Mungu kuliko mtu yeyote ambaye huchunguza kiuhakiki na kuuliza kauli zinazopatikana pale. Hii ni kweli hasa kuhusiana na mafungu magumu kama moja ambalo tunalijadili la Mathayo 28:19. Imeandikwa. Nendeni. Twende. Imeandikwa sawa. Hii Biblia, mbona mafungu mengine yote yapatane ubatizo kwa jina la Yesu? Hii Mathayo 28:19 ije ilete shida. Lazima niseme kwa nini? Haya, tuende kwenye historia. Tunapofika interpolation kwamba lilitomwa na Wakatoliki kwa ajenda zao za Utatu Mtakatifu, lazima tufike hatua nasema ili twende mbinguni hatutaki kushikamana nini na Ukatoliki. Ukatoliki ni upagani mbali na sisi. Ndiyo maana natoa wito huu kwamba kama ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulipoteza dira. Unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Vinginevyo huwezi kumaliza ngwe mpaka siku ya ngapi? Siku ya 1335. Unaenda kufa mapema kwa kifo cha mashahidi au kwa kufanya nini? Yesu atakupumzisha, maana huwezi kukabiliana na hivi vita. Hivi ni vita vya kiroho. Asema kusema kweli, mara nyingi tunaelekezwa kumshambulia yeyote ambaye anahoji kitu fulani ambacho tumekiamini kwa muda mrefu na ambaye anatuletea changamoto sisi kuangalia imani yetu tuliyoipokea katika njia tofauti. Kwa mfano Wasabato na wana matengenezo, unapoambia ubatizo kwa jina la Yesu, huyu naye namna gani? Sasa tulitaka mimi bwana, hata kama nikabaki mmoja dunia nzima, huu ndio ujumbe na naamini ndio ujumbe wa kweli na nitahubiri mpaka mwisho. Nina uhakika kabisa kwamba wengi watanishambulia kwa kuleta msimamo ambao nimeuweka katika somo hili, lakini hiyo haina maana kwamba mambo haya sio ya kweli. Katika historia yote wengi wamedhihakiwa na hata kuuawa Kwa kupinga imani iliyoshikiliwa kwa muda mrefu, yani kuthibitishwa hatimaye tu kuwa kweli kadiri ambavyo Roho wa Bwana alivyoleta ukweli, baada ya ukweli kurejea katika nuru yake sahihi na ufahamu. Je, Martin Luther hakuadibishwa kwa kuhubiri haki kwa imani? Lakini leo hii Wasabato wanapinga haki kwa imani. Hey, ukishataja haki kwa imani, Msabato yeyote anarejelea mwaka 1488, lakini Martin Luther alipojitokeza wote walimpa majina yote mabaya. Je, Waadventista wa Sabato hawajadhihakiwa kwa kuhubiri kwao Sabato? Watu wote walikuwa wanatunza Jumapili. Waadventista wa Sabato wanaanza kutunza nini? Hawakudhihakiwa. Je, tungekuwa katika hatari ya kukataa nuru zaidi kwa sababu tu hatuko tayari kuachia imani tuliyoshikilia kwa muda mrefu? Je, tungekuwa katika hatari ya kukataa nuru mpya kwa sababu tu tumekuwa wazembe sana kwa uaminifu na kwa uhakiki kujifunza neno la Mungu kwa ajili yetu wenyewe, tukipendelea badala yake kulishwa kwa kijiko na watu tunaowafikiria kuwa viongozi na wasomi, mchungaji, president wa General Conference, eti ndiye anajua ukweli. Nani alikwambia ukweli? Anayejua ni Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu ujifunze huo ukweli. Siwezi tu kuthubutu kufanya hili na wala wewe. Mama White ametuambia sisi kwamba hili jambo linaweza kuwa hatari sana kulifanya. Hebu nisomee hizo nukuu, eh? Kila roho,
Kila roho
soma kwa nguvu kabisa, kila roho.
anasema kwamba kila roho lazima imwangalie Mungu kwa moyo uliopondeka na unyenyekevu, kusudi aweze kulielekeza na kuiongoza na kuibariki.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hatutakiwi kuwatumainia wengine kuchunguza maandiko kwa ajili yetu sisi.
Ehe.
Baadhi ya ndugu zetu wanaoongoza mara kwa mara wamechukua msimamo wao upande wa makosa, na kama Mungu angetuma ujumbe na kungoja ili hawa ndugu wakubwa kufungua njia ili usonge mbele, usingewafikia watu. Hiyo katika gospel, hiyo inatoka katika Gospel Workers ukurasa wa 303 ya mwaka 1918.
Mhm. Workers. Yaani kwamba eti president wa union amekubali huu kweli na fulani ameukubali. Mungu wakati mwingine anatumia hata mtu ambaye sio msomi. Unasikia jamani? Haya, nisomee na hiyo nukuu nyingine.
Nimeonyeshwa kwamba wachungaji wa watu wanajaribiwa zaidi na zaidi kumtumainia mwanadamu mwenyewe, kumtumainia mwanadamu mwenye kikomo kwa ajili ya hekima na kumfanya mwenye mwili kinga yao.
Ehe. Mhm.
Ninawasihi kuchunguza maandiko jinsi ambavyo hamjapata kamwe kuyachunguza, kusudi mpate kujua njia na mapenzi ya Mungu.
Mhm.
Heri kama kila roho ingevutiwa na ujumbe huu na kuweka kosa kando.
Mhm.
Hiyo inatoka katika Special Testimonies Series B namba 10 ya mwaka 1909.
Mhm. Ya mwaka. Inapa.
Inapatikana pia katika Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 480 hadi 481.
Nisomee na hiyo nukuu nyingine.
Uchunguzi wa kila mada ambayo imepokelewa kama ukweli utamlipa mtafutaji.
Mhm.
Atapata vito vya thamani. Na katika kuchunguza kwa makini kila yodi na chembe ambavyo tunadhani ni ukweli uliojengwa, katika kulinganisha andiko na andiko, tunaweza kugundua makosa
Katika tafsiri.
katika tafsiri yetu ya maandiko.
Mhm. Angemtaka
Kristo angemtaka mtafutaji wa neno lake kuzamisha mpini chini kabisa katika machimbo ya ukweli. Katika machimbo ya ukweli, kama uchunguzi unafanywa kwa usahihi, vitu vyenye thamani isiyo na kadirio vitapatikana.
ya kweli. Mhm. Mhm.
Neno la Mungu ni machimbo. Neno la Mungu ni machimbo ya utajiri usiochunguzika kwa Kristo. Hiyo inatoka
Wa Kristo.
usiochunguzika wa Kristo. Hiyo inatoka katika Review and Herald, Julai 12, 1898, aya ya 15.
Mhm. Nisomee na hiyo nyingine.
Hakuna udhuru kwa mtu yeyote katika kuchukua msimamo kwamba hakuna ukweli zaidi utakaofunuliwa.
Unasikia Wasabato wanasema ukweli wote tunao. Mhm.
Na kwamba tafsiri zetu zote za maandiko hazina kosa. Ukweli kwamba mafundisho fulani yameshikiliwa kama ukweli kwa miaka mingi na watu wetu sio uthibitisho kwamba mawazo hayatelezi.
Iweka hapo kituo. Nasikia Wasabato wanakuambia Vicarius Filii ni maandishi yaliyo kwenye kofia nani? Ya Papa. Kwa hiyo Papa ni mnyama. Unasikia?
Ndiyo.
Haya. Juu ya Utatu Mtakatifu. Sawa, kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Ellen G. White sijui ni wanashindwa kuelewa wakati na mahali. Hiyo Vicarius Filii jamani, hata jina Ellen Gould Harmon likipigwa hesabu ni hata 666. Je, Ellen G. White ni mnyama? Wakati mwingine ufike hatua usimtegemee mtu yeyote, kaa chini ujihoji na usome maandishi kwamba Roho Mtakatifu uniongoze, unifundishe. Sitaki kumtegemea mchungaji fulani au wala profesa fulani. Stand on your own, simama mwenyewe. Endelea hapo hiyo na hiyo nukuu.
Anaendelea kusema umri hautalifanya kosa kuwa ukweli.
Kwa mfano Utatu Mtakatifu na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umefanya takriban miaka mingapi? Tangu mwaka 538 mpaka leo ni miaka mingapi?
Miaka mingi.
Zaidi ya miaka karibu 1900. Je, ni la ukweli hata kama limedumu muda mrefu? Hapana, endelea.
Na ukweli hauwezi kumudu kuwa na upendeleo. Hakuna fundisho la kweli litakalopoteza chochote kwa uchunguzi wa makini.
Yani let us scrutinize every doctrine. Kwa nini? Kwa nini? Yani mimi nawataka ninyi mnaoamini, mnaonifuatilia, kila kitu why, why? Unaenda kanisani eti maji ya upako. Kwa nini? Sikayachota hapo hapo tu mtoni. Au kaenda kununua pale kwa nani, kwa Azam. Alafu anakuja anakuzia kwa shilingi 100, laki moja moja. Wewe si zezeta.
Wanafanya
Lazima uwe na why, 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 kwa nini? Yaani mimi niliposoma theolojia nikasema hapa maprofesa wangu wamenifanya, wamenidanganya. Nikaanza A. Niwaambia kwamba kilichonisaidia kule nilikuwa najua Kiingereza cha kusoma, lakini ilibidi nianze kwa nini, kwa nini na kuanza kujenga hapo. Vinginevyo nikibaki na nadharia za chuoni ni utumbo mara utumbo tu, nadharia za Plato ambazo hazimwokoi mtu. Naomba unisomee na hiyo nukuu nyingine.
hiyo nukuu tulioisoma inatoka katika Review and Herald, Disemba 20, 1892, aya ya kwanza.
Na hiyo nyingine.
Hatuwezi kushikilia kwamba msimamo uliowahi kuchukuliwa, wazo lililowahi kutetewa, haliwezi chini ya mazingira yoyote kutupiliwa mbali.
Kwamba tutatupaje mbali Utatu Mtakatifu, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea.
Kuna mmoja tu ambaye hatelezi, yaani yeye ambaye ni njia, kweli na uzima. Wale wanaoruhusu upinzani kuzuia fikra dhidi ya kupokea ukweli hawawezi kupokea mwangaza wa Mungu. Hiyo inatoka katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 105 aya ya pili hadi ya tatu.
Soma na hiyo nukuu nyingine, nadhani ndio itakuwa ya mwisho.
Wakati watu wa Mungu wanapokuwa katika amani na kuridhishwa na kuangaziwa kwao kwa sasa, tunaweza kuwa na uhakika kwamba hata wapendelea. Ni mapenzi yake kwamba daima wangekuwa wanasonga mbele ili kupokea nuru iliyoongezeka na daima inayoongezeka ambayo inang'aa kwa ajili yao. Mtazamo wa sasa wa kanisa haufurahishi kwa Mungu. Kumekuja ndani kujiamini, yaani kitu ambacho kingewaongoza kutohisi umuhimu kwa ajili ya ukweli zaidi na nuru kuu zaidi. Hiyo katika Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 708 hadi 709.
Huwa anaweza, kwa nini Yesu haji au hajaja? Kwa nini Sunday leo kila siku tumeimba na haitangazwi? Nasema kwa sababu Eliya lazima avirejeshe vyote. Kile tulichodhani kwamba tunajua sisi ndio machampion wa ukweli, sema hakuna hili, tulidanganya bwana. Mfano mmoja wapo, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Interpolation, wanatheolojia wanalilia kwamba Mathayo 28:19 ilitomwa, iliongezwa. Sasa leo wewe unakuja kwamba Ellen G. White. Hivi Ellen G. White ndiye alikamilisha kanoni ya manabii wote? Eti Ellen G. White ndiye alikamilisha?
Hapana.
Alikufa mwaka 1915. Je, tangu mwaka 1915 mpaka leo Mungu amenyamaza kimya, hawezi kuleta nuru zaidi?
Pindi tukifahamu Yesu ni nani na jinsi alivyotupatia wokovu, tunatakiwa kubatizwa katika yeye. Kisha yeye atatubatiza sisi kwa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Kristo ni zawadi ambayo tunaipokea wakati tunapomkubali na kubatizwa katika yeye. Katika Wagalatia 3:27 tunasoma, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kumvaa Kristo ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kumvaa Kristo kwa njia ya kupokea Roho wake katika fikra zetu na moyo. Anakaa ndani yetu sisi kwa Roho aliyetupatia sisi. Yohana wa kwanza 4:13 hufanya yote hii wazi kwa ukamilifu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo utaratibu uliotolewa ni kujifunza kwa Yesu, kubatizwa katika Kristo na kisha kupokea Roho wa Kristo. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38. Wakati ambapo kuna baadhi ya mambo ya pekee kwa utaratibu huu, angalia Matendo 10:47. Utaratibu wa kawaida uliotolewa ni toba, ubatizo na kumpokea Roho Mtakatifu, na kuna sababu kwa utaratibu huu. Yesu aliagiza kwenda na kufundisha au kuwafundisha wanafunzi au mataifa yote. Kuwafundisha nini? Kuwafanya wanafunzi wa nani? Tunatakiwa kuwafundisha watu juu ya Kristo ambaye katika jina lake kuna msamaha wa dhambi. Angalia Luka 24:47, Matendo 2:38 na 10:43. Kwani hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:6. Tunatakiwa kufundishwa au kujifunza kwamba tuko katika hali ya kupotea na kwamba kuna tumaini moja tu kwa ajili yetu sisi, yaani mwanadamu Yesu Kristo aliyejitoa mwenyewe kwa ajili yetu kusudi tusije tukafa, lakini tuwe na uzima wa milele. Lazima tuvutwe kuweka imani yetu katika mwana wa Mungu, na lazima tujifunze kumtegemea yeye kwa ajili ya nguvu ili kushinda na kuishi maisha mapya katika nguvu za Roho wake. Lazima tutubu, kufa kwa nafsi na kufanya tangazo la hadhara juu ya toba hiyo na ya ukubali kwetu sisi wa Yesu Kristo kama Mwokozi wetu, Bwana na Mungu. Tangazo hilo la hadharani linafanywa kupitia utaratibu wa ubatizo, yaani ambamo inaashiriwa ukubali wetu wa Kristo na kafara yake, mauti yetu kwa nafsi na ufufuo wetu kwenda utu mpya katika Kristo, yaani maisha yaliyotiwa nguvu na Roho ya Kristo. Paulo alieleza kwa wazi sana. Wagalatia 2:20, hebu naomba unisomee.
Nimesulubishwa na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ubatizo ni kitu cha lazima sana kwa wale wote ambao kiakili na kimwili wana uwezo wa kufanya tangazo la hadhara kama hilo, kwani kulikataa ni kumkana Kristo na kutokuwa na sehemu ndani yake. Kukataa tangazo kama hilo ni kukataa au kukanusha bei ya milele iliyolipwa na Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waibrania 2:3. Kukataa wokovu kwa dhahiri ni tangazo la hadhara ndani yake kwamba hatukubali mauti ya Kristo kwa niaba yetu na kwamba hatumkubali kama Bwana na Mwokozi wetu. Kukataa kutubu, yani kufa katika nafsi, Na kubatizwa au kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa katika maisha mapya katika Kristo ni kubaki katika mwili au katika dhambi zetu. Na Biblia inatuambia kwamba kufanya hivi ni kubaki mfu katika dhamiri. Naomba unisomee Warumi 8:6 hadi 10 hapo.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki.
Asante. Biblia iko wazi sana juu ya ukweli kwamba wokovu ni kupitia kwa Yesu Kristo pekee. Hakuna yeyote anayetakiwa kuchanganywa juu ya hili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Hii ndiyo dhamira nzima ya Biblia. Kituo. Pindi tukitambua hili, tunatakiwa kuonesha ukubali wetu kwake kwa kubatizwa katika yeye. Hii ndiyo maana ninaamini kwamba Yesu hakuwaagiza mitume wake kubatiza wafuasi wapya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Aliwaelekeza kubatiza watu katika jina lake, jina tu chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Tunahitaji kubatizwa katika jina la Yesu na sio katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, tunabatizwa katika dhana potofu, tunabatizwa katika imani ya uongo juu ya Mungu, juu ya Yesu Kristo na juu ya Roho Mtakatifu na juu ya mpango wa wokovu. Ninachokisema sio kufuru wala sio uzushi. Mimi sipunguzi thamani au nafsi za Baba au Roho Mtakatifu katika njia yoyote. Wala sipendekezi kwamba Baba na Roho Mtakatifu hawafanyi sehemu muhimu katika wokovu wetu. Ninasema tu kwamba kufanya kile ambacho Bwana ameamuru na katika njia ambayo Mungu ameiteua ndicho kile ambacho sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa tunafanya. Wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, hata kwa kutojua, tunabatizwa katika mapokeo ya mwanadamu na sio neno la Mungu. Yesu alisema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Marko 7:7 na Mathayo 15:9. Sitaki ibada yangu au huduma yangu kwa Bwana wangu na Mwokozi Yesu Kristo kuwa bure. Je, wewe ndugu yangu unayenisikiliza? Ninaamini kwamba moja ya sababu tumepokea Roho Mtakatifu kidogo sana ni kwa sababu hatujapata kamwe kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kweli. Hiyo ina maana ya kusema kuwa hatujawahi kuwa na dhana ya wazi juu ya yeye ni nani au amefanya nini ili kufanya wokovu upatikane kwetu sisi, au kama Mama White anavyoiweka, kwa sababu tuko mbali sana nyuma ya fursa zetu. Review and Herald, Oktoba 8, 1889, aya ya 2. Sipendekezi kwamba kuna aina fulani ya uchawi katika mtindo wa ubatizo wetu. Napendekeza kwamba mtindo wa ubatizo wetu ndio kile kinachoonesha ufahamu wetu juu ya na ahadi zetu kwa mapenzi ya Mungu na hiari yake kudhihirisha ufahamu huo wa na ahadi katika njia ambayo ameipanga. Mpaka kwa akili tukifahamu mapenzi ya Mungu katika mwanadamu Yesu Kristo, hatutakuwa kamwe tumejiandaa kwa ukamilifu kushiriki Roho Mtakatifu. Napowaletea hii kwamba ubatizo kwa jina la Yesu ni kwamba tukapate kukamilishwa ili tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu na kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Vinginevyo, kwa kufuata mapokeo ya Babeli, haitatokea kamwe kupata Roho Mtakatifu. Hey, wanafunga mara ngapi? Eti Wasabato wanafunga mara ngapi? Kesha la asubuhi, kufunga siku 40, siku 10, tupatie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Muda wa kufunga ukishaisha, kuanga Yerusalemu kwa kwenda mbele.
Hapa ndio mwisho wa hili somo, na najaribu kutoa wito wewe unayenitazama, kata shauri sasa, usingoje kesho. Wewe ndio unakawiza mvua za masika zisimwagwe na amri ya Jumapili si tangazo. Kwa nini? Kata shauri ukabatizwe kwa jina la Yesu ili umwaibishe shetani na papa, na utaona kazi ambayo Mungu ataifanya. Utashangaa watabatizwa 1000 kwa siku, 3000 kwa siku, na hapo ndipo ile shaking itatokea. Unasema kwamba Sunday leo itakujaje wakati hatujavirejesha vyote? Elia shati avirejeshe vyote. Akishavirejesha vyote ndio atoke ali akishinda apate kushinda. Huwezi kushinda wakati unadhana potofu juu ya Mungu na juu ya ubatizo. Mwisho, nataka kutoa hitimisho. Katikati ya vioo vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984, Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Yaani huu ndio ujumbe wa kilio kikuu. Yaani kilio kikuu unapokuambia ubatizo, SDA atasema, oh, mbona tumekuwa tunabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu miaka nenda rudi. Zamani za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Bali sasa kabla ya Sunday leo kutangazwa, anawaagiza watu wote watubu na kutupilia mbali ukatoliki wote kwa kubatizwa katika jina la Yesu. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu kama ninavyoamsha watu. Wasabato mlijidai eti mnajua ukweli wote na wana matengenezo na wengine wamekazana kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasema amka kutoka usingizini, wewe unayenitazama, kata shauri, maana hujafikia kiwango kinachotakiwa, kwa sababu ulibatizwa katika jina la Shetani, na Yesu hawezi kukupatia nini? Vazi la harusi, haki yake, ikiwa ulibatizwa katika dhana potofu ya kumwabudu Mungu wa wapi? Wa Jumapili, Sunday God. Hapo unaposema Utatu Mtakatifu ni upagani, kata shauri, kata shauri, vua vazi la Shetani la ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili uje katika ukweli wote. Na hapa ndipo utajua kwamba Mungu anaweza kukulinda usitende dhambi. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Wewe kama wewe unayenitazama, si uwe jasiri? Toka hadharani, batizwa kwa jina la njoo, batizwa kwa jina la Yesu, ndio mjue shetani mkali namna gani. Unakazana kusema mnyama mnyama papa, huyo mzee wako wa kanisa, mchungaji wako, ndiye ataanza kukurushia madongo usoni. Kwa nini? Umemwaibisha shetani. Lakini mwaibishe shetani ili ukaweza kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Inapatikana katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Bana wewe si pale nilipokubatiza pale Morogoro, baadaye ukaenda wapi nyumbani? Uliwaambia kwamba nimebatizwa au ulisema nienda kutembea tembea? Sema ukweli tupu.
Sikuambia.
Kwa nini hukuambia? Uliogopa kibano?
Baadaye umefanya fanya ujanja mpaka ukatorokea huko. Sasa siku ya kurudi nyumbani utafanyaje? Umeshapata ujasiri,
Nguvu kidogo imo.
nguvu kidogo imo, lakini mwanzoni.
Nilikuwa muoga sana, naogopa.
Kwa hiyo hata siku nilipobatizwa kumwambia kwamba unajua siku ile mama yako akaniambiaje, huyu mtoto vipi?
Sikuambia.
Nikasema mama, ngoja nikwambie ukweli, mimi sikufichi, anakuja hapa kufanya hiki na hiki.
Ndio.
Hasa mbona hakuniambia? Eh? Alikwambia hivyo? Nikakwambia kaa hapo na mama yako miamalize, mimi huwa sifanyi mambo sirini.
Ni kweli.
Ulikuwa unaogopa atakuchapa,
Naogopa atanisema labda atanizuia.
kwamba atakuzuia. Watu wengi hata wachungaji hawako tayari kubatizwa kwa jina la Yesu ili asije na wewe naye, yani they have accepted the status quo, wamekubali kile ambacho tulikipokea kwamba hiyo ndio ukweli. Na mimi naambia hapana, Elia lazima avirejeshe vyote, na mojawapo ni ubatizo kwa jina la Yesu. Manake umeachana kabisa hata vile vitakataka vya mwisho vya nini, vya Ukatoliki. Sasa achana na vitakataka vya mwisho vya nini, vya Ukatoliki. Kama umekataa Utatu Mtakatifu, ukubali na kafara ya Kristo, ubatizo kwa jina la nani? La Yesu. Maana hakuna jina jingine ambalo tumepewa chini ya jua isipokuwa jina la nani? Na ukishabatizwa unatembea kifua mbele, sibabaishwi. Kwani wananilisha? Do they feed me? Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Si wanabatiza kwa jina la Yesu na wanakubali Utatu Mtakatifu. Hao si Wakatoliki. Atanasi anatuambia kwamba Utatu Mtakatifu ndio Ukatoliki na Ukatoliki ni Utatu Mtakatifu. Sasa wewe kama una Utatu Mtakatifu, huwezi kutuambia wewe ni Lutherani, Method, wewe ni Mkatoliki tu. Anasema kwamba ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Na kingine, shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, ili uone kwamba kanisa la kweli ni lipi. Ni hayo majengo na hayo ma universities. Unatakiwa kujiuliza mara mbili, na ukisha jua haya yote, wito, simama ubatizo kwa jina la we mwanamke unayeniangalia, we baba unayenisikiliza kila siku, ninyi wa Kenya hapo mmeamua nini? Kata shauri. Yani ninyi ndio mnachelewesha mvua za masika. Kata shauri ukabatizwa kwa jina la Yesu ili tufanye nini? Tusonge mbele. Sabato hii, nadhani sabato hii nilikuwa huko Kisii kwa Onderi, baadaye wakata shauri yeye na mke wake wakabatizwa. Mungu awabariki. Na wengine ninyi wa Kenya mnaonisikiza, kata shauri. Ninyi ndio mnachelewesha mvua za masika kwa sababu mnasema mnaona watatuonaje? Hapana, kata shauri sasa. Kata shauri sasa ukabatizwa katika jina lake Yesu ili akupatie kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Nimeahidi kwamba karibu kila juma nitaleta somo moja au mawili juu ya nini? Ya ubatizo. Nitakuletea historia yote, hata wale waliouawa, kwa nini waliuawa zama za giza. Walio wengi walikataa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu leo eti sisi wa Sabato tuna nuru yote, unaushadidia, unaupigia upatu ubatizo wa Papa. Alafu unasema eti tapata mvua za masika. Mvua za masika kama utazipata, na kukaribisha ukate shauri. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho, Mungu akipenda, tuanze somo Waadventista wamwendea mchawi wa Enda. Namna gani? Baada ya kutupilia mbali ukweli wote, wakapokea Mungu wa Jumapili, Utatu Mtakatifu na machukizo yote. Sasa wanamwendea nani? Mchawi wa Enda. Mchawi wa Enda ni nani katika kipindi chetu? Karibu kesho. Mungu atubariki. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako masaa ya haya ya jioni. Tunakuomba Bwana utubatize kwa Roho wako Mtakatifu, utufanye upya katika mioyo yetu, utupatie kweli zote za milele na ukatusaidie tuweze kuziishi. Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Tukawe barua inayosomwa na watu wote. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.